Tunaendelea na mlango ambao anwani yake shekhe anasema thawabul iktisabi min jihati lhilli, thawabu anazozipata Muislamu anayefanya machumi, lakini machumi hayo anayafanya min jihati lhilli, katika zile pande ambazo zimehalalishwa na sheria yetu ya Uislamu. Kama ni kufanya biashara, kama ni kufanya kazi ofisini, kama ni suala la kulima, kama ni suala la kuvua, ili mradi maeneo hayo sheria yetu ya Uislamu imehalalisha, basi kufanya kazi ni katika jumla ya ibada. Ikiwa kazi yenyewe atakuwa anaifanya Muislamu katika hizo pande zilizohalalishwa na sheria yetu ya Uislamu. Thawabul iktisabi, iktisabi kuchuma, thawabu anazozipata mtu kwa kufanya machumo min jihati lhilli, katika zile pande zilizohalalishwa na sheria. Wal amali bilyadi, vile vile thawabu ambazo Muislamu anazipata kwa kufanya kazi kwa mkono wake, kwa kufanya kazi kwa mkono wake. Muislamu kufanya kazi kama tulivyosema ni ibada, ili mradi kazi hiyo awe anaifanya katika zile nyanja ambazo sheria inamruhusu kufanya kazi katika maeneo hayo. Qala Allahu Ta'ala, kwa upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 198 anaelezea mtukufu, laisa alaikum junahun, hamtakuwa na makosa yoyote. Laisa alaikum junahun, hapana makosa juu lenu, pamoja na kwamba mumekwenda kutekeleza ibada za hija, hapana makosa. Antabtaghu fadhilan min rabbikum, mukiwa huko hija munapomaliza yale ya lazima, sio vibaya kutafuta fadhila zinazotoka kwa Mola wenu, kwa maana watu hawazuiwi kufanya biashara, hawazuiwi kufanya miamala pale wanapokuwa wanatekeleza ibada ya hija. Ndiyo maelezo ya aya, laisa alaikum junahun, hapana juu lenu makosa, hamtakuwa na makosa yoyote. Antabtaghu fadhilan min rabbikum, kwa kutafuta fadhila ziada za kheri, kwa maana ya biashara, kutafuta riziki za halali zinazotoka kwa Mola wenu. Maelezo hayo Subhanahu wa Ta'ala anayazungumza akiwakusudia wale wanaotekeleza ibada ya hija. Ama katika Suratul Jumaa aya ya 10, Mwenyezi Mungu anahimiza, anatwambia fa idha qudiyati salatu, swala ikishakamilishwa ya Aljumaa, fantashiru fil ardi, mnahalalishiwa sasa kutawanyika katika ardhi kuelekea pande mbalimbali, wakulima wende zao shamba, wafanyakazi warudi maofisini, maaskari warudi katika malindo yao, wavuvi waelekee pwani na kadhalika na kadhalika.
Wabtaghu min fadlillahi, nendeni mukatafute fadhila za Mwenyezi Mungu kwa maana ya riziki. Nendeni mukafanye kazi, nendeni mukafanye biashara. Anayazungumza haya Mwenyezi Mungu baada ya lile katazo lake alilolitoa mwanzo wa aya hii, idha nudiya lisalati min yaumil jumua fasau ila dhikrillahi, nendeni mukatekeleze au nendeni katika utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana panapoadhiniwa tunasema adhana ya pili, ni haramu mtu kujishughulisha na mambo yoyote yale yanayoweza kumchelewesha kutokuhudhuria katika swala ya Ijumaa. Ama kwa adhana ya kwanza ni makuruhu mtu kuendelea na mambo ambayo yanaweza yakamrefushia muda, akawa anakuja katika wakati wa Ijumaa ushakuwa katika wakati wa dhoful hali. Lakini baada ya adhana ya pili ni haramu, kwa sababu aya inasema idha nudiya lisalati min yaumil jumua fasau ila dhikrillahi wadharul bai'a, acheni kufanya biashara. Imetajwa biashara ndiyo iliyokuwa mnasaba wa kugombwa maswahaba pale walipomwacha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kupata taarifa kwamba Madina umekuja msafara wa biashara, na wakati huo ilikuwa watu wana uhitaji mkubwa. Kwa hivyo walipokwisha kuswali ile swala ya Ijumaa, wakaamua watoke, wakidhani kwamba ile hutuba kwa wakati huo hutuba ilikuwa inachelewa kusomwa kama ilivyokuwa katika swala ya Eid. Hivyo wakaona watoke, ndio likaja hilo gombo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu ikapatikana ruhusa, fa idha qudiyati salatu, ikimalizwa sala, fantashiru fil ardi, sasa mmepata uhalali wa kutawanyika katika maeneo mbalimbali ya ardhi. Wabtaghu min fadhilillahi, nendeni mukatafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Kutafuta kwake ni kwa kufanya kazi, kwa kufanya biashara. Wadhkuru llaha kathira, pamoja na yote Allah anawahimiza mumtaje sana Mwenyezi Mungu hata huko mnakokwenda katika biashara zenu, la'allakum tuflihun, ili mupate kufanikiwa. Kama kwamba mafanikio ya mwanadamu pamoja na kwamba ameshaswali, lakini neno wadhkurullaha kathira ndiyo kama limejengewa illa ya kusema la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Mdhukuruni sana Mwenyezi Mungu. Katika thawabu liktisabi min jihati lhilli wal amali bilyadi, kwa upande wa hadithi tunaanza na hadithi ya 1834 anil Miqdami ibni Maadi Kariba. Anil Miqdami, bwana Miqdami ibni Maadi Kariba, mtoto wa mzee Maadi Kariba radhiyallahu anhu, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi kutoka kwa Mtume sallama, anasema bwana Mtume, ma akala ahadun ta'aman qattun khaira, hajapatapo kula chakula. Ma akala ahadun, hajapatapo kula mmoja yoyote, taaman, hajapatapo kula chakula, qattu, kabisa kabisa, Khaira, chakula kilichokuwa bora, min an yaakula min amali yadihi, kuliko kula chakula alichokichuma kwa mkono wake mwenyewe, alichokifanyia kazi. Hicho ndiyo chakula bora. Maana yake hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anahimiza ufanyaji kazi, na hataki katika Uislamu Waislamu wawe tegemezi, kwamba yeye awe mtu wa msikitini tu saa 24, kwamba yeye awe mtu wa itikafu tu. Mwenyezi Mungu hataki hilo. Ndiyo maana akamtuma mtume wake akasema, hajapatapo kula mtu chakula kilichokuwa bora kabisa min an yaakula min amali yadihi, kuliko kula chakula kinatokana na kazi aliyoifanya kwa mkono wake. Kama ni mkulima, kama ni mjenzi, kama ni mfanyabiashara, ili mradi huo mkono wake ufanye katika jihati lhilli, zile pande zilizo za halali. Asiutumie mkono wake kupokonya saa za watu, asiutumie mkono wake kukaba watu, akasema kila mtu anakula kwa nguvu zake mwenyewe. Isiwe maana hiyo. Min jihati lhilli, autumie mkono wake katika zile pande ambazo amehalalishiwa Muislamu kufanya kazi katika maeneo hayo. Haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaendelea, wa inna nabiyallahi Daud, na hakika ya nabii Allahi Daud pamoja na unabii wake, kana yaakulu min amali yadihi, alikuwa anakula kutokana na kazi ya mkono wake mwenyewe. Yeye mwenyewe pamoja na unabii alikuwa anafanya kazi. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Ibn Majah, illa annahu qal, isipokuwa riwaya ya Ibn Majah anasema, ma kasaba rajulu kasban, hajapatapo kuchuma mtu chumo. Ma kasaba rajulu kasban, mtu hajapatapo kuchuma chumo, atyaba, lililo zuri zaidi, min amali yadihi, kuliko chumo lililotokana na kazi ya mkono wake. Wama anfaqa rajulu, na hajapatapo kutoa mtu, ala nafsihi, kuilisha na kuihudumia nafsi yake, wa ahalihi, na kuwalisha familia yake kwa maana ya wakeze, wa waladihi, na kuwalisha watoto wake, wa khadimihi, na kumlisha mtumishi wake, fahuwa sadaqatun, hicho alichokitoa kitakuwa ni sadaka. Mtu kenda sokoni kafanya biashara ya halali, akanunua mapembe, yale mapembe yakapikwa, yeye mwenyewe akala, tayari anajitasaddakia yeye mwenyewe mbele za Mwenyezi Mungu, anaandikiwa katoa sadaka, lakini kajipa mwenyewe. Kule kufanya kazi thawabu kwa kuwa kafanya kazi ya halali, kule kujihudumia yeye mwenyewe thawabu kwa sababu ametoa sadaka kuipa nafsi yake. Lakini chakula anachokula mkewe ni sadaka, chakula wanachokula watoto wake ni sadaka, chakula anachokula mfanyakazi wake ni sadaka. Kwa maana ya mfanyakazi, hata kama ana punda anaokota nazi, akamtafutia chakula punda wake, itakuwa hiyo ni sadaka. Kwa hivyo hadithi inatuhimiza Tusione tabu kuzihudumia nyumba zetu, wala tusione shida sisi wenyewe kujihudumia. Pale unapojihudumia mbele za Mwenyezi Mungu unaandikiwa umetoa sadaka, ili mradi ilo chumo linaloleta chakula nyumbani liwe chumo la halali. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa malipo hayo ya kutoa sadaka. Hadithi imekuja hivyo katika riwaya ya Ibnu Maja. Hadithi yetu ya pili ikiwa ya 1835, an Said ibn Umairi an ammihi wa huwa al-Barra'u, na huyo ami yenyewe ni Al-Barra'u ibn Azib. Qal, anasema suila Rasulullahi, aliulizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayul kasbi atyabu, chumo gani lililo bora zaidi? Chumo gani lililo zuri zaidi? Chumo gani analoliridhia Mungu zaidi? Qala, Mtume akawajibu masahaba zake, amalu rajuli biyadihi, ni chumo linalotokana na kazi ya mtu kwa mkono wake. Wa kullu kasbin mabrurin, na chumo lolote lile ambalo katika kuchumwa kwake mchumaji wake ameepuka vilivyo vya haramu ndani ya chumo hilo. Chumo lolote lile, wa kullu kasbin, na chumo lolote lile, mabrurin, chumo ambalo limeepukwa na haramu, limeepushwa na haramu na huyo mchumaji wa chumo hilo. Hilo ndiyo chumo atyabu, linalopendeza, lililo zuri zaidi mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana Bwana Mtume anajibu suala hilo kwa masahaba zake, hal kadhalika anatusomesha na sisi kupitia masahaba hao kwamba kufanya kazi anayoiridhia Mwenyezi Mungu ieleweke hiyo ni ibada, lakini kupitia unachokipata kutokana na kazi hiyo, kama utakula mwenyewe, kama utamlisha mke, kama utawalisha watoto, kama utawalisha watumishi wako, elewa hicho unachokitoa ni sadaka inayoandikwa kwa Mwenyezi Mungu, kuandikiwa wewe. Uone namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotushajiisha na kuturaghibisha katika kufanya kazi, alafu anaturaghibisha tufanye kazi zile zilizo za halali, sio kwa sababu tu kazi iwe kazi, ni lazima iwe kazi ya halali. Kazi ya kuwafungulia watu ulevi, hiyo siyo kazi ya halali. Kazi ya kuwapikia watu nyamba za nguruwe, hiyo siyo kazi ya halali. Kazi ya kuwatandikia watu vitanda wapate kuzini, hiyo siyo kazi ya halali. Kwa hivyo tunaambiwa kazi anayoitambua Allah na kuiridhia ni ile min jihati lhilli, inayofanywa kutokana na zile pande ambazo Allah ametuhalalishia Waislamu kufanya kazi katika maeneo hayo. Hadithi yetu ya tatu, wa an Ibni Umara radhiyallahu anhuma qal suila Rasulullah. Abdallah ibn Umar anasema aliulizwa Bwana Mtume, ayul kasbi afdalu? Qala amalu rajuli biyadihi wa kullu bai'in mabrurin, na kila biashara ambayo mfanyaji wa biashara hiyo ameepuka viapo vya uongo, Mfanyaji wa biashara hiyo ameepukana na masala ya ghushi. Mfanyaji wa biashara hiyo ameepukana na khiana, ndiyo mabrur. Rawahu Tabaraniyu biisnadin jayyidin, hadithi hizo zote ni sahihi. Wa kharaja Tabaraniyu biisnadihi an Ibni Umar radhiyallahu anhuma ani nabiyi sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha yuhibbu almu'mina almuhtarifa, Mwenyezi Mungu anampenda muumini mfanya kazi, hampendi mtu wa kuombaomba, wa kupiga virungu. Mungu anawapenda waumini wenye kufanya kazi. Kwa hivyo anatutaka Mwenyezi Mungu tupange wakati wa kwenda darasani, tupange wakati wa kwenda kazini, lakini tupange na wakati wa kuwapo nyumbani na familia zetu, ili watoto wetu na wao wapate maelekezo kutoka kwa mababa, kwa sababu mchana kutwa baba hakuwepo nyumbani, na inawezekana na mama hakuwepo nyumbani. Mtoto wetu mdogo pengine alikuwa yuko na mfanyakazi. Huyu mfanyakazi inawezekana sio Muislamu kabisa. Wakati anamlea yule mtoto mchana kutwa, akampa mafunzo anayotoka kwao, anayoyajua yeye. Kwa hivyo wewe mzazi upate nafasi na wewe ya kukaa na mtoto wako, na ikiwezekana wakati wa kula, kama hukuweza kula nao chakula cha mchana kwa majukumu ya kazi, basi wakati wa usiku kabla hawajalala ule nao pamoja watoto wako. Haya, sema bismillahi. Uthman, hujasoma bismillahi. Baba, nishasoma sijakusikia. Imran, wewe mboni ukusema alhamdulillahi baada ya kushiba? Unawaeleza hivyo watoto wako. Irfan, wakati wa kulala unatakiwa usome dua, mboni dua sijaisikia? Unawaeleza watoto wako malezi kama hayo. Lazima upate muda huo mzazi, pamoja na kwamba maisha yamefika yalipofika, lakini usitoke saa 10 ukarudi saa 6 usiku, watoto hujui wamelelewaje, wameshindaje. Tayib, hadithi yetu nyingine imetokana kharaja aidha Imamu Tabarani vile vile biisnadihi an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama man amsa kalan min amali yadihi, mwenye kufika jioni akawa yuko hoi amechoka kutokana na kazi ya mkono wake, amsa maghfuran lahu, atambue kwamba amefika jioni hali ya kuwa ameshasamehewa dhambi zake. Kaangaika kama kulima kalima, kama sokoni yuko sokoni, kama pwani yuko pwani, kama ofisini yuko ofisini, kama mwalimu yuko katika majukumu, kama daktari anatekeleza wajibu wake. Ikifika jioni amerudi hoi, aelewe kama ile kazi ameifanya kilillahi taala, ajue anarudi nyumbani maghfuran la, ameshasamehewa madhambi yake. Kuna hadithi Bwana Mtume anasema ziko baadhi ya dhambi hazisamehewi isipokuwa mpaka mtu ajishughulishe na hizi harakati za dunia, aende kazini, aende akavue, aende akajenge, aende. Hizi kazi hizi zinasababisha kusamehewa baadhi ya madhambi. Kwa hivyo Mtume anatuambia mtu yoyote itakayofika jioni kalan, Amechoka, min amali yadihi, kutokana na kazi aliyoifanya mchana kutwa. Amsa maghfuran lahu, aelewe anafika jioni ameshasamehewa. Wakati mwingine mtu anafanya kazi kizembe, hasa wale wa maofisini, ni kwa sababu ya kutokujua kumbe yeye yuko katika ibada. Hajui maskini ni mwalimu, lakini hajui kazi yangu ya walimu na wasomesha hawa vijana, nikiwasomesha kwa ikhlasi mimi ninapata thawabu. Mwingine polisi hajui maskini kwamba mimi nikifanya kazi yangu kwa uadilifu napata thawabu, nikifika jioni nimechoka nakuwa nimeshasamehewa madhambi yangu. Mwingine yuko wapi? Yuko sokoni, na yeye anahangaika huku na kule, ili mradi hiyo kazi anayoifanya iwe min jihati lhilli, iko katika zile pande za uhalali, anapata thawabu, anakuwa maghfura. Kwa hivyo ndio unaweza ukasema hii itikadi iliyowekwa kwamba kuna ilmu ya dunia na kuna ilmu ya akhera, hii ni mipango ya watu tu. Lakini ukiwa daktari, ukiitumia ile taaluma yako kuwasaidia wanadamu wenzako mbele za Mwenyezi Mungu, kazi ya udaktari Mungu ameiridhia, na hiyo ni ibada. Ukiwa mwalimu skuli, hal kadhalika, ukiwa ofisini, ukiwa bandarini, popote utakapokuwa, ili mradi unaifanya kazi ile min jihati lhilli, katika pande alizozihalalisha Allah subhana. Wewe ukirudi jioni ile taabani umechoka, unarudi hali ya kuwa Mungu amekusamehe madhambi yako. Kwa hivyo kujikusanya tu nyumbani ikawa hutoki kwenda kuhangaika na kufanya kazi, kuna madhambi ambayo husamehewi. Tayib. Wa an Ka'b ibn Ajra, Ka'bi radhiyallahu anhu qal, anasema marra ala nabii sallallahu alayhi wasallam rajulun, bwana mmoja alipita mbele za bwana mtume, mbele za bwana mtume sallallahu alayhi wasallama. Faraa ashabu nabii sallallahu alayhi wasallama, wakaona kumuona kijana huyo aliyopita mbele za bwana mtume. Walimuonaje? Minjildihi, ukakamavu wake, anajituma kweli kweli, wanashatihi, na uchangamfu wake katika kazi. Faqalu, masahaba wa mtume wakasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, lau kana hadha fi sabilillahi, lau ingelikuwa bidii na juhudi zake hizi na uchangamfu wake huu anaufanya kwa ajili ya dini ya Allah, tunatarajia ingelikuwa katika watu wema sana. Faqala Rasulullah, Mtume akawambia masahaba zake, in kana kharaja, ikiwa kijana yule ametoka, yasaa ala waladihi sighara, anaangaika huku na kule kutafuta chakula cha watoto wake wadogo, ndio ambao bado wajibu awahudumie. Anatafuta chakula cha watoto wake wadogo. Ikiwa ametoka nyumbani kwa madhumuni hayo, fahuwa fi sabilillahi, tayari mbele za Mwenyezi Mungu anaandikwa yeye yuko katika jihadi. Ametoka nyumbani kwake asubuhi kwa ajili ya kwenda kusaka chakula cha watoto wake wadogo, basi muda huu wote anaandikiwa yuko katika jihadi, anapigania dini ya Allah subhana. Wa in kana kharaja, na ikiwa kijana yule ametoka, yasaa ala abawaini, Anahangaika huku na kule kwa ajili ya kuwatafutia chakula wazazi wake wawili, baba mama, ambao ni shaikhaini kabiraini, watu wazima ambao hawawezi tena wao wenyewe kuhangaika. Ajabu kubwa, unaweza ukamuona mzee ana miaka haipungui 60, pengine ana baskeli anaburuta mizigo. Unaweza ukamuona mtu ana miaka 60, 65, ukamkuta ana pompompo barabarani, pompompo pompompo. Wewe unaweza ukashangaa, huyu mzee hakuzaa na hao watoto wake wote ndio hakuna anayeweza kujua thamani ya huyu mzee mpaka hapa alipo. Awe mzee huyu anasukuma baskeli, kafunga masusu ya maembe ya watu, anapeleka madukani mwao, inakuwaje? Wakati Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza katika suratu Bani Israila, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Haya ni maelekezo ya Allah. Vijana wenzangu, sijui niseme, ndugu zangu, wazee ni hazina ya kwendea peponi mtu. Mtume anasema man adraka abawaihi, mtu ambaye atawadiriki wazazi wake wawili au akamdiriki mmoja wa wazazi wake wawili akiwa yuko hai, alafu huyu mtoto aliyomdiriki mzazi wake, isiwe mzazi wake huyo au wazazi wake hao sababu ya yeye kwenda katika pepo za Allah. Jibrili alimwambia Bwana Mtume, sema mtu huyo awekwe mbali na rehma za Mwenyezi Mungu. Umewadiriki wazazi wako kwa sababu tu mkeo kashakwambia yule baba mie huwa nnamuota ananijia usingizini vibaya vibaya. Kwa hivyo na wewe ushaamini ndoto za uongo, ameshakupa mke kwamba baba yako mwanga, mama yako mwanga, na unaweza ukamfungia mizigo na sukari ukakopa. Vipi kwani baba, mie nimekuja kupumzika, nicheze na wajukuu zangu kutoka mwezi mosi hapa mpaka mwezi 10 mfungo 3, ni kila sikukuu tena ninaenda zangu. Mama, hapa muda huo utakuwa haiwezekani kule shamba. Anajifanya na huruma na shamba mwenyewe, kainua kuja kupumzika kwa mwanawe, lakini mkewe kashamwambia huyu mama jana alipokuja tumie kichwa kiliniuma sana. Umefahamu eh? Anafungiwa mizigo bi mkubwa. Jamani, wazazi wetu ndiyo pepo yetu. Wazazi wetu ndiyo njia ya kupata radhi za Mola wetu. Nakwambia ndugu yangu, kwa maneno ya mtume wetu, huwezi kupata radhi za Mwenyezi Mungu kama hujapata radhi za wazazi wako. Mungu hayuko tayari kukupa radhi zake kama wazazi wako hawajawa radhi na wewe. Ridhallahi fi ridhal walidaini wa sakhatullahi fi sakhatil walidaini. Huendi peponi kama hutokuwa na radhi za wazazi wako. Tayib, anatuambia Bwana Mtume, in kana kharaja yasaa ala waladihi sigharan, ikiwa ametoka nyumbani kijana yule anahangaika huku na kule kwa ajili ya kutafuta riziki za watoto wake wadogo. Neno swighara kuthibitisha kwamba walio na wajibu wa kuwatafutia chakula ni wale watoto walio bado wadogo. Mitoto mingine ishafika miaka 25, kashamaliza mpaka form 4, lakini kazi yake limejikusanya kibarazani, Halitaki kwenda kuhangaika huko, angalau akafatana na wafundi wa kubeba mawe. Toto kama hilo vivu hilo, hapana kulizoesha na kulinunulia viatu, linakuwa pumbavu. Na ndio maana unaweza ukasikia limeolewa. Umefahamu eh? Usimlee mtoto hivyo, mlee mtoto awe anaweza kuhangaika, na wala usimjenge mtoto wewe maskini ukamwona mtu anauza madagaa, kazi kama ile mimi mwanangu a. Lakini wenzio wanaouza madagaa washajenga, wenzie wanayouza utumbo wana viwanja vyao. Wewe unamwambia mimi kwa kazi kama ile a. Kazi kama ile huitaki, unayo kazi nyingine ya kumpa. Mpeleke basi darasa lenyewe form 4, matokeo division 0. Haya, taib. Kwa hivyo mtoto mdogo ndio mwenye wajibu baba wa kumhudumia. Fahuwa fi sabilillah. Baba akifanya hivyo atakuwa anafanya hivyo akiipigania njia ya Allah subhana. Wa in kana kharaja yasa ala abawaini shaykhaini kabiraini, watu wazima, fahuwa fi sabilillah. Wa in kana kharaja yasa riyaan, ametoka kwa ajili ya ria, wa mufakharatan, anatoka kwa ajili ya fahari, fahuwa fi sabili shaitani, huyo atakuwa ametoka katika njia ya sheitani. Mtu yoyote akitoka nyumbani kwake, kama ni kwa kufanya biashara, lakini biashara yake ni ria, aonekane yeye anafanya biashara bora kuliko wengine, anafanya hivyo au mufakhara, fahuwa fi sabili shaitani. Kwa hivyo bado hadithi zinatufahamisha kutoka mtu kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki ya halali, aelewe kwamba yuko katika ibada, na kila anavyochoka katika kutafuta riziki ya halali ndivyo anavyopata msamaha mkubwa zaidi katika mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi nyingine, naam, wapi? Wa in kana kharaja yasa ala abawaini shaykhaini kabiraini fahuwa fi sabilillahi. Hapo sawa. Wa in kana kharaja yasa riyaan wa mufakharatan fahuwa fi sabili shaitani. Hapo sio sawa eh? Kuna hadithi nyingine nyuma. Ayeyeye, hilo kwangu halipo. Ehe, inasema na ikiwa ametoka anakwenda kuhangaika kutafuta riziki kwa ajili ya nafsi yake yeye mwenyewe, vile vile fahuwa fi sabilil eh? Au naona mnazungumza. Naam, tutarudi tena baadaye, manake sijakueleweni. Dhaifu anatoka kwa ajili ya nafsi yake ili kuifanya hiyo nafsi yake itosheke na halali, kuizuia isiwe ombaomba, kuizuia nafsi yake isiwe ombaomba, yaifuha basi na huyo naye fi sabilillah. Sawa. Tayib. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an rasulillahi annahu qala ayyuma rajulin, mtu yoyote, kasaba malan min halalin, aliyechuma mali lakini ikitokana na biashara ya halali, au alifanya kulima, kwa ufupi kafanya kazi ya halali, Mwenyezi Mungu akamkirimu kupata mali.
Mali yake hiyo, fa at'ama nafsahu, akawa anailisha nafsi yake, au kasaha, au akawa anaivisha nafsi yake. Faman dunahu, na watu wengine wasiokuwa yeye, min khalqi llahi, katika viumbe wa Mungu. Ndio hivyo mkewe, watoto wake wadogo, wazazi wake, ndio faman dunahu min khalqi llah fa inna lahu bihi zakatan, mtu huyo kwa kufanya kwake hivyo inakuwa kwake ni zakatan, amali yenye kumtakasa na kumtaharisha na madhambi. Tulisoma jana, kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Kwa hivyo hiyo amali hiyo anaifanya akiilisha nafsi yake, akiivisha na watu wengine, fa inna lahu bihi zakatan, hiyo inakuwa ni zaka yake ya kuitwaharisha nafsi yake. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, man akala tiban wa amila fi sunnatin, mwenye kula chakula kilicho kizuri, wa amila fi sunnatin, akafanya kazi katika maelekezo ya Mtume, wa amina nnasu bawaiqahu, alafu watu wakawa salama na matatizo yake, ikawa hawafanyii watu matatizo, dakhala aljanna, huyo mtu ataingia peponi. Qalu, masahaba wakasema, ya Rasulallah, inna hadha fi ummatika alyawm kathir, hizi sifa ulizozitaja katika ummati wako kwa leo wako wengi sana. Katika ummati wako kwa leo sifa hizi ulizozitaja wako wengi sana. Wanasema maswahaba kama kwamba wanajipigia upatu. Katika zama zetu hizi kwa sifa hizi tuko wengi ya Rasulallahi. Anasema qala, Mtume akawambia, wasayakunu fi quruni ba'di, na hao wengi mnaowasema wenye tabia kama hizi watakuja kuwapo katika karne nyingine zitakazokuja baada ya mimi na nyinyi kuondoka, watakuwepo hao. Kwa hivyo wewe na mimi tujitahidi tuwe katika hao aliowasemea Bwana Mtume, ambao watakuja kuwa na tabia hizi, tabia ambazo zitawapatia radhi za Mola wao wende peponi. Tunafahamiana? Tayib. Tukiendelea hiyo, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih wal Hakim wa qala sahihul isnadi wa kharraja at-Tabarani bi isnadihi an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala, anasema tuliyat hadhihi al-aya, tuliyat hadhihi al-aya, ilisomwa aya hii inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mbele za Bwana Mtume. Aya gani hiyo? Ni aya ya 168 Al-Baqara. Ya ayuha nnasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Mwenyezi Mungu anahalalisha, enyi watu kuleni, mimma fil ardi, katika baadhi ya vile vinavyoota katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, halalan, Mwenyezi Mungu amevihalalisha, tena tayyiba, hali ya kuwa ni vizuri kiafya, vinajenga mwili, vinamfanya mtu awe na siha bora. Faqama Saad ibn Abi Waqqas, akasimama sahaba huyu mashuhuri Bwana Saad, faqal, akasema ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, naomba hadithi tuisikilize na tuifahamu kwa makini. Saad ibn Waqqas huyu ni sahaba mkubwa Miongoni mwa maswahaba wa Bwana Mtume. Aya imesema hivyo. Saadi anamwambia Bwana Mtume, ud'u llaha, na kuomba ya Rasulallah, uniombee kwa Allah, an yaj'alani, anifanye mimi Saadi mustajaba da'wati, dua zangu nikimuomba ziwe zenye kukubaliwa. Naomba uniombee nafasi hiyo kwa Allah, kwamba huyu Saadi mja wako mkubalie dua yake kila atakayeomba. Saadi ndiyo analoliomba kwa Bwana Mtume. Faqala lahu nabiyu, Mtume sallama akamwambia Saadi na akamwambia wewe na mimi. Anatuambia nini Bwana Mtume? Ya Saad, ya talib, ewe msomaji, we mwanafunzi, atibi mat'amaka, kama unataka dua zako ziwe mustajaba, atib mat'amaka, chakula chako kifanye uwe unakula chakula cha halali. Kama unataka Mungu akusikilize katika shida zako na maombi yako, msingi wa hilo ni kuchagua chakula cha kula. Kula chakula cha halali, ndiyo dua yako itakuwa makubuli. Anaambiwa Saad, unaambiwa na wewe na mimi, atib mat'amaka takum mustajaba da'wa, tafuta ule chakula cha halali, ndiyo dua zako ukiomba utakubaliwa. Mtume akaendelea, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, mimi ninamuapia yule bwana ambaye nafsi ya Muhammadi iko katika mamlaka yake. Innal abda, hakika ya mja, la yakdhifu luqmata alharam, huwa anatia tonge ya haram, fi jaufihi, ndani ya tumbo lake, kwa kulila hilo tonge la haram, ma yutaqabbalu minhu amalu 40 yauman, inafika siku 40 kwa lile tonge la haramu alilokula, Mungu hakubali amali yake yoyote. Umefahamu? Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Saadu, Saadi we, ili dua zako Mwenyezi Mungu azisikilize na awe ametambua kwamba ameombwa na mja wake, chakula chako kiangalie. Angalia, jitahidi ule chakula cha halali. Kwa nini ya Rasulallah? Maneno haya ya mbele kama ila, anasema kwa sababu mtu anapotia tonge ya haramu ndani ya tumbo lake, huyo mtu yawezekana siku 40, mwezi na siku 10, hana amali anayoifanya inakubaliwa mbele za Allah subhanahu. Kuonyesha kwamba ili tonge la haramu ili lipotee na kusafika ndani ya mwili wa huyu mtu zipite siku 40. Kinyume na hivyo hana amali inayokubaliwa. Hapa Waislamu tuziangalie swala zetu, ni dua. Ihdina siratal mustaqima, dua. Ihdina siratal mustaqima, dua. Tuziangalie ibada zetu nyingine mbalimbali, mpaka hija zetu tunakwenda kuhiji, alafu turudi tujitathmini, hivi hija zetu zina athari gani kwa wale waliohiji? Haya yote tuyaangalie. Mtume anatuambia, Saadi we, innal abda la yakdhifu luqmata alharama fi jawfihi, mja anaweza akaingiza tonge ya haramu, yani iliyochumwa kwa misingi ya haramu, sawa eh? Huo huo mapembe, lakini umetokana na rushwa.
Yuko kazini akafungiwa kibobote katika mkono, yuko kazini akatumiwa katika simu yake kwa meseji, kwa sababu pale hawezi kupokea kwa sababu jamii inamuona. Akapewa tu namba ya simu Zantel ya zamani 26368 8. Akaondoka pale kenda akatuma huko. Jioni akatoka bwana mkubwa akenda akanunua unga wa ngano. Mama watoto akatengeneza machapati yale yaliyo kama mifuko mifuko yale mazito mazito, Akatengeneza na rosti la kutosha kabisa, akakobea. Huyo hata kama ataswali usiku kucha, hana Mungu, hamsikilizi wala hamuangalii wala hayuko katika ratiba zake. Tunafahamiana? Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, yasalu, anasema ile aya nini? Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Yasalu anni fa inni qaribu, inaanzaje? Fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha, kwa sharti. Lakini sharti ya kwanza waniitike mimi, vilivyo vya haramu nilivyowaambia waache, na waamini waniamini mimi, maadamu nimewaambia vya haramu wasivitumie, wafanye hivyo. Sawa. Kwa hivyo hiyo hadithi naomba sana, muhimu sana, pamoja na kwamba hadithi zote ni muhimu, lakini kila hadithi inakuwaga au aya inakuwa muhimu kwa mahala penyewe. Qur'ani yote ni muhimu, lakini katika Suratun Nur Mwenyezi Mungu akasema suratun anzalnaha wa faradhinaha wa anzalna, anasema hii ni sura maalum, anzalnaha, hii tumeiteremsha Bwana, wa faradhinaha, na hii tumeiwajibisha. Kila mtu aijue sura hii na aifanyie kazi sura hii. Kwa hivyo na hii hadithi ni hadithi kubwa sana. Saad ibnu Abi Waqqas anamwambia ya Rasulallah, ud'u Allah, na kuomba umuombe Allah, an yajalani, anifanye mimi mustajaba da'wa, niwe dua zangu nikiomba makubul. Faqala lahu nabiyu ya Saad, atibi mat'amaka, chakula chako kifanye kiwe cha halali. Kula chakula cha halali. Haimaanishi hapa Saadi alikuwa anakula vyakula vya haramu, Sio maana yake hiyo, lakini anasisitiza ili dua ya mtu ikubaliwe ni lazima huyo mtu ale vyakula vya halali. Tayari, Takun mustajaba da'wa, ukiwa hivyo utakubaliwa dua yako. Awe Saadi, uwe wewe bwana Makame, iwe wewe bwana Haji wa Mtende, iwe mimi wa Rufiji, yoyote yule atakaye kwenda katika mafunzo haya ya Mtume mpaka kesho, dua yake itakuwa mustajaba. Tumefahamiana? Allahu akbar. Ya Rabbi, tupambe tuwe tunakula vya halali. Walladhi nafsu Muhammadin biyadi innal abda la yaqdhifu luqmata alharam fi jawfihi fi jawfihi ma yutaqabbalu minhu, inafikia mahala hakubaliwi amali zake na ibada zake na dua zake 40 yauman, siku 40. Wa ayyuma abdun, na mja yoyote, nabata lahamuhu, hizi nyama zake zimefika kuota katika mwili wake, kwa maana mwili wake ikawa unanawiri mwili huo, min suhtin, lakini anakula vyakula vya haramu, fannaru aula bihi, nyama hiyo moto ni bora kwake.
Yani nyama inayokuwa kwa vyakula vya haramu isitarajiwe nyama hiyo kuingia peponi. Mwili huo ni bora unakwenda motoni. Tumefahamiana jamani? Katika vyakula vya halali jamani, katika kuvaa vya halali. Ndugu zangu, tunapapia kujenga sote, lakini jitahidi, bora uzungushe hema kama la Masai lenye makuti chini, lakini yawe ya halali, kuliko kuchukua marungula huko makazini mwetu, maofisini mwetu, ukaongeza sifuri, ukajifanya wewe umetafuta kampuni, kumbe kampuni hiyo na wewe una share, ukawa unapata pesa kupitia kampuni hiyo kwa njia za haramu. Wallahi fannaru aula bika, moto hautakuacha na huna dua itakayoombwa kuomba wewe mwenyewe wala kuombea Mungu atakayoikubali. Tumefahamiana? Tayib. Wa kharaja al-Baihaqi biisnadihi an ibni Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu, Mtume anasema ad-dunya khadratun, dunia ukiiangalia hii kwa macho yasiyofahamu, dunia unaikuta ina rangi kibichi, imependeza. Mahala penye rangi kibichi panapendeza, eh? Kama vile ukienda katika shamba ya zile alizeti au shamba za ufuta au shamba za mihindi au mpunga, pale ulipokuwa mbichi pale linapendeza. Na wakati mwingine shamba hapa na makunduchi, imependeza kweli. Kwa hivyo Mtume anatupigia mfano, anatuambia ad-dunia khadratun, hii dunia ni rangi bichi kabisa, tena hulwatun, hii dunia ni tamu. Dunia ni tamu hii, watu wamezama kuramba dunia bwana, kwa utamu wake. Maniktasaba fiha, atakayechuma katika dunia, malan, akachuma mali, min hillihi, kwa njia ya uhalali wake, wa anfaqahu, akaitumia mali hiyo, fi haqihi, katika haki inayostahiki, athabahu Allah, Mungu atamlipa thawabu, wa auradahu jannatahu, na Mungu atamuingiza katika pepo zake. Lakini waman iktasaba fiha malan min ghairi hillihi, akachuma mali si katika uhalali, akachuma mali kwa njia ya magube, anadanganya, kadhulumu, kaongopa, wa anfaqahu, na akaitumia fi ghairi haqihi, hata kama mali ya haramu ataitumia katika haki ya kuitumia, bado haiwi ya mali, haiwi ya ibada hiyo, eh? Mali kaiba, alafu akenda akatoa mchango msikitini wa ujenzi, haambiwi kafanya amali njema. Mali kaiba, alafu akenda akahijia, haambiwi amehiji. Akisema labbaika, Mungu anamwambia la labbaika wala saadaika, umekuja kutembea na we kuiona Alkaaba ile pale ile, lakini mbele zangu mimi katika waliohiji mwaka huu wa 2023 wewe haumo. Tunafahamiana, eh? Kwa hivyo mtu ajitahidi kutafuta cha halali, ndugu zangu, bora kiwe kidogo lakini kiwe cha halali. Wa anfaqahu min ghairi haqqihi, mara nyingi mali ya haramu hutumika katika mambo ya haramu. Mara nyingi mali ya haramu hutumika katika mambo ya haramu. Ahallahu Allahu dara alhawan, mwenye kuchuma haramu akatumia haramu, Mwenyezi Mungu anamuweka katika nyumba ya udhalilifu, nyumba ya moto wa Jahannam. Wa ruba mutakhawidhin fi mali llahi, na huenda yule anayezama kula mali za Mungu. Tumechimba kisima msikitini tukamkabidhi bwana mkubwa, we tunataka tutoe huduma ya maji hapa, kila mtu atakuwa anachangia shilingi 100 dumu ili uwe mradi wa msikiti.
Msikiti ile kupitisha pitisha kofia iwe basi tena. Yeye ndio akaona mradi ule wa Mungu na mtume wake, kwa hivyo hakuna mwenye uwezo wa kumdai. Ukimwambia bwana mkubwa, vipi kwani zenu? Kama majawabu nitakwenda mie kujibu kwa Mungu. Maana siku hizi kuna watu wanaona rahisi kama naenda kujibu kwa Bakari Juma vile. Ushafahamu eh? Rahisi kusema nitaenda kujibu mie kwa Mungu. We unafanya maskhara. Na we unaoambiwa atakwenda kujibu mtu kwa Mungu, wallahi usimwamini. Iftabarra alladhina tubiu min alladhina tabau, hakuna atakayejibu kwa niaba yako, hasemi kweli huyo yoyote yule. Umefahamu? Sai basi anasema waruba mutakhawidhin fi mali llah, na huenda yule anayezama kula mali za Mungu wa rasulihi na mtume wake, akadhani mali hizo hazina mwenyewe, mali za msikiti hizo akadhani hazina mwenyewe. Watu wanachanga kwa ajili ya msikiti, yeye anakula. Watu wanachanga kwa jambo la maendeleo ya dini, madrasa hii, yeye anakula, akadhani mali zile hazina mwenyewe. Anasema hivyo, lahu naru yaumal qiyama, huyo anayemwibia Mungu naye vile vile moto ni wake. Asifikirie kwamba kwa kuwa anamwibia Mungu, Mungu tajiri ndiyo tena na yeye atakwenda motoni. Annaru lahu yaumal qiyama. Yaqulu Allah, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema katika Suratul Israi, kullama khabat, kila ule moto unapofanya kufifia na kukama kupoa kidogo, zidinahum saira, tunawaongezea moto kuwa mkali. Tumalizie thawabu tajiri saduq al-amin, thawabu anazozipata mfanyabiashara mkweli katika biashara yake, na hilo limekuwa tatizo kubwa. Na ukiona Mtume analizungumza jambo, elewa hilo jambo bwana Mtume analifahamu uzito wake na matatizo yake. Kuwapata wafanyabiashara wa kweli, kuwapata wafanyabiashara wa kweli, huo umekuwa mtihani. Sasa kuna thawabu maalum atajir za mfanya biashara as-saduq, aliyomkweli, al-amin, aliyomuaminifu. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, at-tajiru saduqu, mfanya biashara mkweli, al-aminu, muaminifu, ma'an nabiyina, siku ya Kiyama atakuwa pamoja na manabii, wasiddiqina, atakuwa pamoja na wale wa kweli, washuhadai, atakuwa na wale waliokufa wakiipigania dini ya Allah subhana. Kuitwa wafanyabiashara wa kweli waaminifu, watakuwa pamoja na manabii na siddiqina na shuhadai. Haimaanishi kwamba huyo mtu kuswali haswali, tusiende huko Ibada zake anatekeleza, alafu akawa na sifa ya mazuri kama haya, Mungu ndio anampa tiketi mapema. Tumefahamiana? Wa anka Hakim ibn Hizam radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala albayi'ani bilkhiyari. Kuna kitu kinaitwa khiyarul majlisi na kuna kitu kinaitwa khiyaru sharti. Watu wanapouziana, haya ni katika milango ya fiqh, khiyaru sharti na khiyarul majlisi. Khiyaru sharti uhai wake ni siku tatu. Mnaweza mkakubaliana baina ya muuzaji na mnunuzi, bwana mkubwa, na kuuzia hichi kitabu, lakini tuuziane kwa makubaliano ya khiyari sharti. Katika siku tatu Mimi niwe na haki ikiwa nimeona kuuza kitabu changu bwana, kama nimetupa, niwe na haki ya kurejesha pesa zako nichukue kitabu changu. Mkakubaliana hivyo, hiyo inaitwa khiyaru asharti. Lakini kuna khiyaru majlisi. Mtu katoka huko kaja kununua kitu, kashakupa pesa na wewe kitu umemkabidhi, lakini pale mlipouziana ikawa mmekaa pale hata masaa 5, 6, 7, anaweza akaghairi akamwambia, bwana we, unajua uliniuzia hichi kitu, lakini mimi nimeshaghairi, chukua kitu chako na mimi nipe pesa zangu. Hiyo inaitwa khiyarul majlisi, muda wa kuwa hamjabagukana baina ya muuzaji na mnunuzi. Aliyeuza ana haki ya kughairi na aliyenunua ana haki ya kughairi. Hii inaitwa khiyarul majlisi. Khiyaru sharti, hii lazima muambizane. Sasa anaweza akachagua mmoja au wote, na hii inakuwa kwa muda wa siku 3, inaitwa khiyaru asharti. Tayari eh? Tungekuwa katika mlango wa fiqh kule, basi ndo tungeelekezana vizuri zaidi. Anasema albayiani, watu wawili wenye kuuziana, bilkhiyari, hawa wana haki ya kukhiarishana. Na hii tunayoisoma hapo khiyarul majlis, ma lam yatafarraqa, muda wa kuwa aliyeuza na kununua hawajabagukana, kila mtu akenda kivyake. Hapa walipouziana, muda wa kuwa wako hapa, wana kitu kinachoitwa khiyarul majlisi. Tumefahamiana? Ehe, ile biashara za kihuni, kiuzwacho hakirejeshwi ule uhuni, na katika sheria ya Kiislamu upumbavu ule hakuna, kwa sababu mtu anayeweka mikakati kama ile anajua kinachouzwa kina aibu. Ndio maana anasema kiuzwacho hakirejeshwi. Aliyenunua kitu katika Uislamu akaondoka nacho, hata ikapita kipindi cha khiaru sharti, lakini baada ya wiki gari ikawa kapreta inamwaga. Namwaga nini ile? Oil, mafuta sijui maji haya. Sasa kwenda kwa fundi akaambiwa hii kapreta hii mbovu ina karibu miezi miwili mitatu. Mnunuzi anayo haki ya kurejesha ile gari madam ndani ya kununua kwake mulikuwa kitu kibovu cha siku nyingi. Umefahamu? Mna kitu kibovu cha siku nyingi. Masuala ya kumwambia mimi nishauza bwana, mimi pesa nishatumia bwana, hayo yatakuwa katika zile sehemu ambazo sheria za Kiislamu hazitumiki. Lakini penye sheria ya Kiislamu, bovu lako utalichukua na pesa za watu utatoa. Maana ule utapeli, mtu analiona redio lake bovu kabisa linafyoka lakini anajua kama mtu akifungua kwa muda wa nusu saa inasema vizuri hii redio, lakini baada ya dakika 45 hii redio tena linafoka, lakini akija mnunuzi anamfungulia pale mwanzo tu, akisikia, unasikia yapo hiyo idhaa fulani, yapo hiyo idhaa fulani, yapo hiyo idhaa fulani, anajua katika kumuonyesha huku haifiki ile nusu saa. Umefahamu eh? Umeona redio hiyo haina tatizo, lakini mwenyewe anajua kwamba ikitimia nusu saa hii tena si redio. Akamuuzia yule mtu, kwenda nalo nyumbani kwake huko kulifungua, likaanza kulipeleka kwa fundi, anaambiwa ili dude bovu, anarejesha na pesa yake atapewa, ila umwambie unayemuuzia, na kuuzia redio hii ina tatizo, baada ya nusu saa inafoka, na ikiwezekana ngoja tuifungue mpaka ifike hapo katika nusu saa, usikilize inavyofoka, ukiridhika nikuuzie. Umefahamu eh?
Unajua jumba lako umeweka vibwengo vishakuzidi, sasa haikaliki, watoto wakilala bakora, mama watoto wakilala mikwaju, umefahamu eh? Unatafuta madalali, niuzieni nyumba yangu. Kumbe unajua nyumba hailaliki. Akija akakuta vibwengo, anarejesha pesa yako, jumba lako lenye vibwengo ukaenalo mwenyewe. Huo uhuni hatutaki sie katika Uislamu. Umefahamu bwana? Ehe. Tayib. Atajiru saduqu al-aminu ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i. Wa an Hakim ibn Hizam al-bay'ani bil-khiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaqa al-bay'ani, wakisema kweli muuzaji na mwenye kununua, sawa eh? Wakauziana kwa ukweli, wakasema ukweli, wabayana, wakabainisha aibu iliyomo katika kinachouzwa. E bwana, nakuuzia lakini hichi kitu hichi kina tatizo moja mbili tatu. Burika lahuma fi bai'ihima, katika mauziano hayo wanabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Wa in katama, na ikiwa wataficha aibu, wakadhaba, wakasema uongo, faasa an yarbaha ribhan, yawezekana wakapata faida, lakini wayumhaka barakatu bai'ihima, sawa, lakini baraka yenyewe itafutwa. Kile kitu unaweza ukauza. Unasikia watu leo wanauza nyumba au mashamba huko pwani, huko tulikowauzia wazungu kote huko washauzia wazungu huko, umefahamu bwana? Tumebaki sisi wenyewe hapa mjini tu, huko mashamba kote. Hata ukimsikia mtu kwetu mie Kiwengwa pakuzika mjomba wake hana, umefahamu, kwa milioni 500 kapewa. Sasa muulize milioni 500 umezifanyia nini? Hapo ndio utakapoona msiba. Hazipo, na kule Kiwengwa hana tena mahala. Umefahamu mtihani huo? Na sisi kwa nini hatujasomeshwa somo la ubia? Angalau tungelisomeshwa somo la ubia. Yule rais wa awamu ya 4 Mzee Kikwete alisema mtu asikubali kuuza eneo lake, kinachotakiwa afanye ubia, maandikiano, serikali iingie kati. Mimi natoa heka zangu 3, wewe utajenga hoteli hapa, mimi ni mwenye ardhi, tutakubaliana kila mwisho wa mwaka mimi nije kuchukua hapa milioni 50. Iwe hivyo. Lakini sie tumeuza. Kuna walionunua magari, walizani magari biashara, magari washawekea matofali yako juu na kule mpaka makaburi yao. Sasa wanakwenda kuomba, hatuna pa kuzikiana, mlivyokuwa mkiuza. Tunawaachia wenyewe. Umefahamu eh? Wayumhaka barakatu bai'ihima alyaminu alfajiru, yamini za uongo katika biashara, hata ukipata ile faida, faida haiwi na baraka, hufanikiwi chochote. Sawa. Alyaminu alfajira, yamini ya uongo, manfaatun lisila, inaleta faida katika biashara unayouza, lakini mamhakatun lilkasbi, inafuta baraka katika ile biashara. Na ndio maana unaziona biashara, mtu anaanza duka la milioni 15. Maana kiduka cha uchochoroni siku hizi angalau usipungue milioni 15 ndio kitakuwa kiduka, mtu anaweza kuja kuangalia, akija kuuliza sindano itakuwepo, wembe utakuwepo, umefahamu eh? Lakini kwa shilingi 200,000 bora usifungue. Au manispaa tu kwanza wanataka shilingi ngapi? Umefahamu? Basi utaliona duka mwaka halimalizi. Ufunguaji wa maduka umekuwa mwingi kuliko ukuaji na muendelezo wa maduka. Hayana baraka. Kwa sababu gani? Maduka nguzo zake inazotegemea siku hizi ni viapo vya uongo, haviendi. Tumalizie, wa kharaja al-Baihaqi fi Shi'b al-Iman wal-Isbihani fi at-Targhib bi isnadihima an Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna atyaba al-kasbi, chumo lililo zuri, kasbu tujar, ni chumo la wafanyabiashara, Alladhina, wale ambao, idha hadathu, wanapozungumza katika biashara zao, lam yakdhibu, hawasemi uongo. Wa idha utuminu, wanapoaminiwa, lam yakhunu, hawafanyi khiana. Wa idha waadu, wakiweka ahadi, lam yukhlifu, hawaendi kinyume. Wa idha ishtarau, wanaponunua, lam yadhimu, hawafanyi udanganyifu na dhulma yoyote, hawafanyi ubaya wowote, lam yadhimu. Wa idha ba'u lam yamdahu, na wakiuza hawakisifu kile kitu kupindukia kiwango. Ukimwona mtu anakwambia ili jumba nimejengea hapa, anakwambia saruji nilokuwa nimejengea, matofali ilikuwa mfuko anatengeneza 25, jua muongo. Akitengeneza sifa nyingi, jua muongo. Na mtu ukimsikia anasema sema sana mara popote pale, jua muongo. Umefahamu eh? Mtu mkweli hasemi sana, mtu mkweli hawe na maneno mengi. Umefahamu? Sehemu yoyote ukimsikia mtu anasema sema sana, ahadi nyingi, muongo. Unanifahamu? Wa idha kana alaihim lam yamtulu, Wa idha kana alaihim lam yamtulu, wa idha kana lahum lam yu'assiru. Ikiwa kana alaihim, ikiwa wana haki watu kwake yeye, hafanyi ile tamtili kurefusha, manake nitakupa kesho, nitakupa kesho kutwa, unafahamu eh? Lakini wa idha kana lahum lam yu'siru, na ikiwa wale watu wanamdai yeye, afanyi uzito yeye, lam yu'siru, wale wafanya biashara hawafanyi uzito. Narudia tena, wa idha kana alaihim lam yumattilu, yani tamtili ni kurefusha, ushafahamu? Harefushi tena, manake nitakupeni kesho, nitakupeni kesho kutwa. Wale wafanya kazi, wale wafanya biashara huwa hawawarefushii hawa wanunuzi wao kuwafanyia tamtili ya kuwarefushia. Lakini wa idha kana lahum, na ikiwa wale wanunuzi wale ndio haki yao, lam yuasiru, hawawafanyii uzito wale wakiwa wale wafanya biashara. Maneno kidogo yamekwenda. Wa idha kana lahum lam yuasiru, ikiwa wale wateja wake wale ndio wenye haki yao, hawafanyii uzito, akawazungusha tena ikawa tabu. Kwa hivyo hizi ni hadithi ambazo tumezisoma leo. Hadithi yetu ya kwanza au ya mwanzo au mlango wetu wa kwanza ulikuwa thawabu iktisabi, thawabu anazozipata Muislamu kwa sababu ya kuchuma, kufanya kazi, lakini min jihati lhilli, afanye kazi katika pande zile za uhalali, kufanya kazi huko, wal amali biyadihi, alafu afanye kazi kwa mkono wake. Kwa hivyo hadithi, mlango huo unatuhimiza kufanya kazi, mtu asijibweteke akakaa msikitini la ilaha illallah, au akawa yuko maskani anacheza bao. Hakuna atakaye kuletea kitu hapo. Nenda ukafanye kazi. Ukiwekewa TV ukawa unaangalia, inakusaidia nini na watoto wako? Ushafahamu eh? TV ngoja uje kuangalia usiku huko, usharudi kazini. Lakini TV kukaa kibandani pale wewe unaangalia TV tu, hata hiyo serikali itakuwa haikutaki wewe, kwa sababu unaizidishia zigo serikali. Hutaki kufanya kazi, unakaa katika kuangalia TV tu, ikusaidie nini? Umefahamu? Na mlango wetu wa pili ulikuwa thawabu tajiri saduqi al-amin, thawabu anazoifuata mfanyaji wa biashara lakini mkweli ambaye ni mwaminifu. Inshallah kwa leo tumekwenda sana, muda umesogea, lakini tulikuwa tunataka tukamilishe hapo, na kwa hapo tutasimama mpaka tutakapokamilisha au Mungu akitujalia tukimaliza Eid ya Al-Adha tutakuja kuendelea, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, afya njema na salama. Lakini tunazo siku hizo 10 zimeelezwa na wanawazuoni mbalimbali kupitia hadithi za Bwana Mtume zilizo sahihi kwamba ni kipindi cha mavuno. Kila mmoja wetu ajitahidi sana Ili apate kuvuna katika kipindi hicho. Hatujui kama tutafika tena katika masiku 10 ya mfungo tatu ya mwaka unaokuja. Pengine huu ndio itakuwa mfungo tatu wetu wa mwisho katika kuishi katika dunia. Lakini la pili, huu mwezi wa mfungo tatu katika Uislamu ndio mwezi wa 12. Alafu Mwenyezi Mungu akaujalia kuufanya ni katika miezi ile mine mitukufu. Kwa hivyo tujitahidi basi tumalize mwaka vizuri kupitia huu mwezi wa mwisho wa mwaka wa mwezi wa mfungo tatu. Huu ni mwisho wa mwezi wa mwisho katika mwaka. Na alhamdulillah Mungu anavyotupenda, na mwezi wa kwanza kauweka ni mwezi wa Muharram, nao ni mwezi vile vile mtukufu. Kataka tumalize mwezi mwaka kwa katika mwezi mtukufu na tuingie kuanza mwaka mpya kwa mwezi mtukufu. Kwa hivyo inshallah yawezekana miezi hii mitukufu mitatu tulionayo hivi sasa, baada ya kukamilisha mwezi wa Dhulhijja, Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram, yawezekana miezi mitukufu hii tusije tukauwahi tena mwezi wa Rajab. Kwa hivyo hapa insha Allah tupatumie vizuri, na siku zinakwenda wazee wangu, tutake tusitake. Kumbukeni tu wanadarasa wenzetu tuliokuwa nao watu wazima, wale ambao tulianza nao karibu miaka 10, inafika miaka 10 darasa letu Tulianza nao karibu wote sasa hivi wamemaliza, wamebaki wachache sana. Wale waliokuwa vijana ndio tushakuwa wazee sasa. Maana yake tunasogea. Tunasogea. Sasa tusogee vizuri ili tukenda tukakutana na Allah, Allah atupokee vile vile vizuri. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Tunakuomba ya Allah, warehemu wanadarasa wenzetu wote waliotangulia mbele za haki. Tunakuomba ya Rabbi, wasamehe wanadarasa wenzetu wote waliotangulia mbele za haki. Tunakuomba ya Rabbi, wanadarasa wenzetu wote wanaoumwa ya Rabbi, wape shufaa, na kama umewakadiria ugonjwa huo ndio iwe sababu ya kuondokea duniani, tunakuomba wape radhi zako kabla hawajaondoka duniani, na uwakirimu shahada wakati wa kuondoka duniani. Ya Rabbi, na sisi wenyewe kwa fadhila zako ya Allah, tuchunge chunge mule unamuridhia ya Allah, utuhifadhi na mule usimomuridhia ya Allah, tutengenezee hali katika majumba yetu, tuondoshee maradhi katika mili yetu, tuondoshee maradhi kwa ahali zetu, tuondoshee maradhi kwa watoto wetu. Ya Rabbi, tunakuomba nchi yetu ijalie kuwa nchi ya salama, ijalie kuwa nchi ya amani, ijalie kuwa nchi ya baraka, ijalie kuwa nchi ya umoja, ijalie kuwa nchi ya upendo, iteremshie mvua zenye kheri na neema birahmatika ya arhamar rahimin. Wavuvi wapate katika mavuvi yao, wakulima wapate katika makulima yao birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.